Afternoon. It's Monday afternoon, and if it's Monday afternoon, you know what time it is. It's time for Football 90. We bring you the highlights of what happened over the weekend. Bora ni game kubwa, ni game important. Tuko nayo. Na leo tuko wapi, Meg?
Tuko Haiti grounds and we are being hosted by Leeds United.
Yes. Haiti grounds. Leeds United.
Of course, Kenya tuko na Leeds United.
Leeds sio kama ile Leeds ya huko, Leeds ya UK iko na LEE.
Yes.
This one is LEA.
EA. Absolutely.
Leeds, yani Viongozi United.
Viongozi. Na kweli wanaongoza.
That's what.
They have quite interesting story, and that's why we opted to come here today, because they have been winning and winning and winning.
Yeah.
Of course, in different tournament, they'll get to tell us how they do it and, of course, their plan. We've prepared for you tournaments that happen both locally and internationally.
Yes, actually Leeds United yesterday, the biggest tournament that was going on in the last 2 weeks in Nairobi, the 82 Ultimate Cup, wameshinda hiyo kikombe.
Yes.
Alafu ukiwauliza wanasema aje?
Tumezoea.
Hizi
Yaani unauliza, "What's the plan?" You know, these things tumezoea, tumechukua sijui whatever, tumeshinda hii, tumeshinda hii.
tunashindanga tu.
I'm like, okay, we asked you, what next?
Yes. And remember, MVP yule alichaguliwa jana kwa hiyo tournament, anaenda wapi?
We'll get to know. Anaenda Santiago Bernabeu pale kwa Real Madrid.
Yes, Santiago Bernabeu, kiwanja ya Real Madrid. Ai, I'm so jealous.
Mike anasikia hivyo na feel goosebumps.
I'm so jealous. Yani, that guy.
If you know, you know.
Oi, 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 oi.
Eh?
Anaenda kusikia raha.
Hmm?
Ih.
Na anaenda na akiwa pocket full.
Imagine.
Haendi akiwa amesota.
Uh-uh. Anaenda kusawa.
Sawa.
Watu wa 82 Sports Ultimate Cup watatuambia hiyo story yote.
Amepangwa.
That is the second part of the show.
Absolutely.
But the first part of the show, leo tuna focus na vitu mbili. Kenyan Premier League, after Kenya Premier League tunaingia EPL top 3. So we start with Kenya Premier League.
Go.
A lot of us has happened over the last one week.
A lot.
Remember ile game ya Gor versus Nairobi United abandoned in the 58th minute?
Yes.
FKF made a decision and they said, game iliishia ngapi? At what point? 58 minutes. Gor waliweka submission yao, Naibos wakaweka submission yao, wakasema nyinyi mko na makosa, nyinyi mko na makosa pia. Kwa hivyo game ishie hapo.
Equal.
Draw. Kila mtu aende na point yake moja.
Point moja.
Yeah, but there are a lot of illegalities in that, in my opinion, because Leagues and Competitions Committee is not a judicial body of the FKF.
Yes.
Kuna disciplinary board, and that board, that disciplinary committee could not handle this case because both teams, Ken Ochieng ana represent Nairobi United, Ambrose Rachier, senior counsel, ana represent Gor Mahia.
Yes.
Wote wanaambia kwanza hii committee yenu ni illegal.
Oh.
Akasema hey, tumejiondoa hapo. So that's where it is. I mean, there'll be a lot of contention on that. So many people feel that it was a wrong decision to make. The least they could have done is to say, kama kila mtu akona makosa, si tuendelee game aliishia.
Tumalize.
It has happened before.
Yeah.
Come back in the 59th minute tuende ka tumemaliza. But Gor walifuatanisha na hiyo, wamechukua 4 points this weekend.
Points. Yes.
They played against Sofapaka.
Sofapaka. What is happening with that team? I keep asking.
Ni kubaya. Ni kubaya.
Oh, that was a bad result.
Sofapaka walifungwa 3-0, they are bottom of the league. Sachi ameambiwa akae kando.
Eh, acha akae, ameshindwa.
Ezekiel Akwata. And remember utasikia bite yake akisema we have mi siwezi lala. Siwezi lala mpaka tupate solution. But now ako kando. Juma Abdallah takes over.
So he doesn't have a point, doesn't have a chance to prove himself anymore.
No. No.
And I think it's time.
Juma Abdallah takes over. So first, wacha tusikie reactions zao coaches kwanza kabla tuendelee.
We were tactically very sound. We played this game, today's game, at ease. All the things that we wanted to do, we did it in the first half. We were very, very a bit superior than the opponent. What was not too good is what we did in the second half. We created a lot of chances, and we must be ambitious, in terms of you've scored three, it doesn't matter. If you get the next three, you have to score. That was the only thing, but I think we can only be proud of the boys. 20 minutes, we thought of then managing the game, and so we brought in fresh legs tactically, and at that time we were okay, but not too as we wanted. It got better. Of course, we created chances today in the second half, but we were not able to score. It's unfortunate for Asafua. He made a lot of attempts. He showed his qualities. He was just unlucky to score. This week, we trained a lot on that, on our set pieces, and we encourage them to go in and make sure. And of course, I'm also very happy for Frank, who is for his first time he scored, and it's very good. I mean, the team has gotten the momentum, and we are moving forward, which is very, very good. It's a good spirit surrounding the team. The atmosphere is good, and we want to continue with that.
Haya, tatizo leo naweza sema wachezaji hawakuweza kujituma vizuri. Ukiangalia kuanzia mchezo uanze mpaka mwisho tumekuwa somehow wazito, hakukuwa na ile cohesion leo, so niko sure kama next game tuta work on that tukuje poa, but leo kusema kweli, leo hatujacheza vizuri.
Ndio tumepoteza, but hatujacheza vizuri, tumecheza vibaya sana leo. Kwanza kama hatuna mpira tulikuwa hatuwezi fikia wachezaji wa Gor Mahia, alafu pia communication yetu pia katikati ilikuwa imepotea kiasi. Tulianza vibaya, wakaweza kutunga bao tatu, wakaturudi kipindi cha pili tukageuza our system of play, tukaweza kuwa manage kidogo. Vile tuliweza manage kidogo tena tukarudi down tena, nika adjust tena, ndio tukakuwa na mastriker wawili, at least tuanze kupump tupate kitu, but hatukupata. I think ni pressure, manake mi sitalala, siwezi lala tukiwa nafungwa, manake nafaa ni work very very hard nijue vile tutatoka hapo, na niko sure vile tunaenda kwa hizi wiki mbili, next weekend hatuna mechi. Hizi wiki mbili tutafanya mazoezi mazuri mengi ambayo najua baada ya wiki mbili tukija kucheza mechi yetu na Murang'a tutakuwa tuko sawa. But mimi nakwambia mimi siwezi lala, lazima ni work kabisa ndio hao vijana waweze kuperform vizuri.
Tumetoka hapo Gor Mahia. So sad for Sachi. Sachi after that akaambiwa kaa kando.
Akae tu kando.
Wacha mwingine ajaribu. Juma Abdallah is now in charge.
I agree. So we see how it's gonna be for Sofapaka in the next matches.
Yes.
Tuone kama shida ni coach ama ni players.
Kabisa. Ama ni timu yenyewe.
Twende Gusii.
Gusii Stadium. Shabana versus Bandari. A game was important kwa nini? Because 2 weeks ago, 3 weeks ago actually, Bernard Mwalala left Shabana to go to Bandari as a head coach. He was assistant coach at Shabana, went as head coach huko. Na alienda na Darius Msagha. Msagha was in Shabana, amerudi Bandari. Now you can imagine ile war ilikuwa pale. Nobody wants to lose. Yeah, very good game, but disservice to Bandari in all honesty. You know? Last week, midweek actually, midweek, they played against Kenya Police. Kenya Police really complained about the goal that Bandari scored from a corner. Let go. Wakasema all manner of things. Ref, nani, tumekuwa tunakanyagwa, red cards hazipeanwi, fouls, nothing.
And nothing happened.
Police really complained. Now, yesterday, she was on the other foot. Bandari scored a clean goal, Darius Msagha first half.
Denied.
Katolewa because hakuna VAR. Now give it to the linesman. Lineswoman Cherono aliangalia na akainua. Kama kulikuwa na VAR ingepeanwa because it was very tight.
Wangeangalia. Yes.
Okay? Ikakuja pena. Aki hakuna pena pale. Like, tuseme tu ukweli. This guy alichase tu ball vizuri, but where the ref was alikuwa nyuma.
Wakaonewa.
Akadaiwa. Player wa Shabana alisema, "Ref, handball, handball." Ai, ref akaona, by the way, sikuona vizuri, lazima ni handball. Akapeana. So and that was the goal of the only goal that was scored there.
The question would be, Mike, we don't have assistant refs in this tournament because.
Yes. Tuko now, but you see on that side, so unajua assistant ref wanakuwaga kwa pitch mara mbili. On this side na on the other side. So hii pande yenye assistant referee alikuwa, the guy chesting the ball did not face the assistant ref. The assistant ref was behind. Unaona? So hata when ref alipuliza firimbi akiangalia assistant referee, assistant referee alienda kusimama kwa penalty akingoja ipigwe.
So I know the most of the question people are asking is what happens in the near future, because for now Bandari feels like
Yeah. And it's not Bandari only. Every week there's a team that is complaining. Every week there's a team complaining about officiating in the Kenya Premier League. It's high time now tukae chini tuambiane ukweli. Jama, let's sort this referees thing. If we don't sort it, itaturamba.
we even replay those videos as we make the decision and know how to
There's videos are there. Remember, they've suspended a few because of the poor decisions, but it's not enough. I think refresher courses and education is what is important. So nataka usikie Mwalala vile aliongea after hiyo game na Okidi.
Reactions.
So Mwalala Bandari, Okidi Shabana.
Nyalilia.
Timu zote zilikuwa na mbinu na ufundi wa aina moja, so ambaye angetumia nafasi yake angepata ushindi, na maybe Shabana walitumia nafasi yao wakapata ushindi, but naweza sema nilijua at some point labda nitakuja kupoteza mchezo, lakini sio kwa decision ambayo haikuwa sawa, kwa sababu ni wazi mchezaji wangu hakunao kwenye box na referee hakuwa na clear view. Kwa nini sijui aliamua kupeana penalty na imebadilisha matokeo na imebadilisha pia nini jadwali. So naweza sema kwamba maybe wamekuwa lucky that pia kwa football hiyo kitu happen, mnakuwa lucky, mnapata chance yenu moja mnaitumia, but game imekuwa 50-50. Kongole kwao, wamedefend vizuri. Second half tumekuja at least. At first half pia nilidhani kitu kubwa ambayo kilitucost ni ku lose head. Ndio kitu moja nimejionea kwa wachezaji wangu, sikuwa nimejua kuna kind of that behavior character kwamba wakati mnaona kwamba decision haijaenda vizuri then mna lose head. Tulipo lose head first half yote tukatoka mchezoni. Tulipokuja second half tumetulia, tume create chances, but at the end of the day 90 minutes 3 points for Shabana. Lazima turudi kwa draw board tuone tunafanya nini.
Nilikuwa ni point tatu ambazo tulikuwa tumezipangia, tumezitaka sana. Ukiangalia tulikuwa tunacheza na ule kocha ambaye amekuwa hapa, alikuwa anatujua vizuri sana. So kwetu ilikuwa hii ndio mechi moja tunaweza sema kwa season imekuwa mechi ngumu. Tactically ukiangalia Bandari wali get right, walipata right, walitunyima zile spaces za kucheza ball. Wamekuwa hard kwetu. So naweza sema kongole kwa Mwalala na timu yake, wamekuwa na that good fight na wametupatia very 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 tough day.
Mbali na kuwa ulipata goli kipindi cha kwanza kunako dakika 27, safu yako ulinzi imesimama imara kwa dakika zote mpaka dakika ya mwisho na kipenga cha mwisho. Nahisi ujio wa Jojo Nyango record hizo kumeleta stability na pia kumeleta composure katika eneo yako la kuweza kukaba.
Yeah, naweza sema hiyo ni character to the boys manze, thank you so much the boys wamefanya mentality yao ilikuwa strong, wame handle hizo ball zote. Kwa ukiangalia Bandari walikuwa wanacheza sometimes, walikuwa wanacheza hizo hizo, walikuwa na bypass midfield, walikuwa wanacheza long balls na zote tumezi handle. Ukiangalia tumehandle ball zote za juu, tumehandle ball zote za chini. Msaga was a thorn for us, tumemhandle vizuri. So naweza sema the character of the players wa Shabana leo naweza sema imekuwa 100 kwa 100 kulingana na ile mechi tulicheza na AP Bomet. So naweza sema mimi hii ushindi nawapatia, they deserve the win. Wamework sana hii wiki, walitaka sana hizi point tatu. So we'll just pick it from there with that right mentality and the focus.
Okay, hapo sasa ndio mahali penye tuko, tunatoka Gusii tunaelekea St.
Gusii. Murema.
Sebastian Park in the heart of nowhere.
Yes. Yeah, I hear you talk about that park, that stadium.
St. Sebastian Park is very nice. I mean, the only it's a stadium.
Is it a stadium? Is it a field?
The only team in the Kenya Premier League with its own stadium
Is Murang'a Seals.
is Murang'a Seal. Najua hiyo lazima uringe juu ni kwenyu.
Yes.
Murang'a Seal wako na kiwanja yao wenyewe. St. Sebastian Park is so nice. Mpira inatembea.
We need to visit them, Mike.
They've done, tuongea na Masha. Wakili Macharia ndio mwenye Murang'a Seal, eh? And he's done some work.
Tunafaa twende huko.
And remember they started with one stand, two stands.
Imagine, that's what I wanted to tell you. They just started with
Now yes, they're extending behind the goal, then next season on this other side. Amesema kapesa kakiingia tunaweka ka stand. Kapesa kakiingia tunaweka ka stand.
Lovely. And that's some good plan.
Yeah, so that's what they're doing.
Yeah.
Now, they played at home against APS Bomet.
APS Bomet. Waliwaalika na wakawaalika vizuri.
We, iko kijana hapo anaitwa Joe.
Waithera.
Hey! Fire si fire.
Noma si noma.
Ako na bunde kwa mguu. Unajua bunde? Bunde ni guns. That guy, boss.
Left, right player. Eh?
He shoots on left and right like this, effortlessly. So he scored some wonderful goals. Ya kwanza ilikuwa pena.
Penalty, yeah.
Yes, but he would have scored anyway. Kama angeangusha alikuwa kufunga.
Yeah.
Ya pili, bazuka. Alipiga kipa hakuona chochote. Nothing, nothing. You don't move. So he's the reason why Murang'a Seal is ticking the way they are ticking.
Wow.
11 goals this season.
Yeah.
Joe Waithira, I mean, give him his flowers. He's done really well for that team.
Of course.
And you can see what he does.
Yeah.
He really plays for the team, anabeba team kwa mgongo, and he moves with them.
Sasa uambie Macharia rafiki yako hapo lazima aongeze kakitu.
Yes. Ah, lazima.
Otherwise, Gor.
No, si alikuwa anatafuta hii mid season.
Mimi Gor Mahia naogopa.
Kwa nini?
Ai, mnaweza chukua Joe.
Ah, hapana, jua tumtaki. Wacha kae hapo Murang'a.
Ah, hapana.
Wacha kae Murang'a hapo.
Ah, mtu you never.
Asaidie mlima kidogo.
Ndio, but you never know. You know, your people wake up and decide this is what we want.
No, the funniest bit is we don't decide. The players themselves decide.
Wanasema this is that is say your people, they will wake up and say this is what we want.
Mbona mnitaki? Ndio hiyo. Wacha tuende Continental kwanza. Tukiingia hapo sasa unajua hiyo ni magnet.
Wacha Murang'a kwanza to shine shine na Joe.
Aya, wacha mshine tu.
Eh?
9 points sio mbali.
Eh? Top 4 is quite impressive.
Not so far. Top 4. The top 4, 1 point behind Shabana.
Shabana
So the next game Shabana wakislip kidogo tu, Murang'a nayo.
number 3.
Ndio hiyo sasa. So from Murang'a tunaenda Kakamega.
Very impressive. Yes, KK Homeboys.
Kakamega Homeboys. Hiyo game ilikuwa tamu. Kakamega Homeboys, Mara Sugar. Funga nifunge. Ufunge nifunge. Ufunge tena nifunge tena. Yes. Nini score first? Kakamega Homeboys score first. Mara Sugar wakarudisha. Wakafunga ya pili Kakamega Homeboys, Mara Sugar wakarudisha ya pili.
Mara.
Wakafunga ya tatu wakasema kazeni sasa, ikakataa. Pigwa 3-3.
Wow. 3-3.
And you see the coach was so frustrated because in a very tight league like we have now, 4 weeks ago, at the beginning of the year, 4 weeks ago, Kakamega Homeboys walikuwa top of the league.
Yeah. Yeah.
Na walikuwa wana lead Gor na FC.
Walikuwa V1s.
Saa hii, hiyo ndio V1s ulikuwa unasema. Saa hii, they're like 10 or 11 points behind.
Ya ukweli. Imagine.
Actually 12 points behind.
What went wrong?
So it's those draws that you pick and a loss here. A draw and a loss.
And a loss cost you a lot.
Unapiga draw na loss unashinda.
Yeah.
I think they've won once only.
In the month of January and drawn 2 and lost 1. So that means uko na 5 points out of a possible 18. Gor saa hiyo wako top of the table, out of 18 wameokota 16. Draw moja peke yake away to Shabana.
Ile 58.
Yes, the rest of the 5 wins out of 6 games. I mean, it's crazy. That is the mark of a champion.
Yeah, absolutely.
For you to win, for you to be somewhere, lazima ushinde zile games ambazo, yes, consistency.
Consistency.
Games zile unaona ni important. Lazima ushinde hizo game. So that is what keeps people ticking. Waliumia, Kakamega Homeboyz have suffered because of not picking those, especially za home. Unaumia sana.
Taking them seriously.
Sikia vile coach anasema hiyo story.
Frustrations.
Na nadhani nitakwenda kuzungumza na wao safu ya ulinzi because si sawa na sio haki, because pia wao inaweza wadhuru wao, si wengine timu nzima, hata wao, kwa sababu kesho nitakumrudisha kiwanjani and then anapoteza ile confidence kwa sababu ya past performance, but takwenda kuzungumza naye, takwenda kuzungumza na wote. Safu yetu ya ulinzi leo haikunifurahisha kabisa, na hatuwezi kufanya vile na ligi vile iko na ushindani. Nadhani inabidi kikao na maybe turudie yale mambo ambayo tulikuwa kufanya na wakashika. Sasa labda maybe juu ya umri, maybe consistency, hatuwezi sema wamechoka. Amecheza game kama ni mtu mwingi amecheza, maybe Robinson cheza game 18 sasa. Lakini safu ya ulinzi inabidi twende tuzungumze, lakini tunashukuru Mungu baada ya kupata mshtuko, at least tunaenda na point moja.
Yeah, it's so unfortunate kuwa tumeconcede 3 goals na game ilikuwa nyepesi sana, game ilikuwa katika mikononi mwetu. But I think we have to work so much on our mental toughness. Mental toughness yetu lazima tufanye kazi sana, na I think hiyo ndio the key point. Mental toughness, zile tuna lead. How can we manage our game? Maanake tunaachilia rahisi. Hii mipira imefungwa rahisi sana. Rahisi sana. Ilikuwa ni mpira tunaweza kudefend. Alafu wa jamaa tulikuwa tume overpower kabisa. Ilikuwa ni watu tutembee tu juu yao. Lakini inakuwa very easy. I think mental toughness has to come in. Yeah. Watu wanachukua vitu very casual. Football is so demanding. Football is so demanding. If you cannot keep to the demands of the game, you better stay out. Manake mimi naona watu wanachukulia vitu rahisi. Why it's okay, unafanya mistake it's okay, unafanya mistake, it's not like that. Unataka point. Na kama kweli wao wanataka ubingwa, sio hivyo. Sio hivyo, lazima watu wakuwe kweli waume, lakini sio hivyo, mambo ya kawaida tu. Una miss chance, mambo ya kawaida. Unafanya nini, mambo ya kawaida. A lot of open chances, lakini haziendi. End product ni hivi. Na mechi mingi zinakuwa hivyo hapa nyumbani.
Tunavuka borders sasa. One of the things, si unajifunza lugha ya watu wa serikali kidogo. Unajua Ohangla?
Ohangla.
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 Yes. Ohangla is that muziki unasikianga Wajaluo wana dance sana. Yeah? Hiyo ndio muziki yao.
Kama Isukuti.
Sasa Ohangla Boys is what my friend Franco Rinda anaitanga Arsenal.
Arsenal.
Anaitanga Ohangla Boys, watu wa kudance na Ohangla Boys are doing well, by the way.
Sababu hapa Locally ama internationally?